Moja kati ya changamoto ambayo inakumba watu wengi sana ni changamoto ya kuweza kusoma vitabu na kuweza kuvimaliza. Na ndio maana watu wengi sana wanaona ni kazi ngumu sana kuweza kusoma vitabu, kwa sababu unakuta wanadhani kwamba kusoma vitabu ni tabia ambayo unaweza kuijenga kwa siku moja. Lakini kumbe kusoma vitabu ni kujenga tabia kama unavyojenga tabia zingine. Sio tabia ambayo unaweza ukaijenga kwa siku moja kwamba leo umeshika kitabu umekisoma, basi tabia ya kuweza kusoma vitabu tayari utakuwa umeijenga. Lakini kumbe tabia ya kusoma vitabu unaijenga kwa kufanya vitu kwa mwendelezo. Kama ni kusoma kitabu, basi unaanza kusoma vitabu kwa mwendelezo. Lakini sema tu kuna vitu ambavyo unataka kuvizingatia kusudi uweze kujenga tabia hii ya kusoma vitabu na mwisho wa siku ikaweza kuletea manufaa katika usomaji wako wa vitabu. Na kitu moja niweza kukumbusha ni kwamba katika usomaji wa vitabu kuna vitu ambavyo tunataka tuvizingatie kusudi tuweze kupata matokeo mazuri katika usomaji wetu wa vitabu, na mwisho wa siku tuweze kujenga tabia ambayo itatufanya sasa tujulikane kwamba sisi ni wasomaji wa vitabu, lakini pia tuweze kupata matokeo kutokana na vitabu ambavyo tunavisoma. Jukumu langu katika siku ya leo, nataka niweze kuelekeza njia tatu ambazo unaweza kuzitumia kuweza kujengea tabia kuweza kusoma vitabu na ukanufaika na vitabu ambavyo unavinunua. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao unakuta wana vitabu vingi sana na kila siku wamejengea tabia kununua vitabu, lakini mwisho wa siku hawanufaiki na vile vitabu ambavyo wameweza kuvinunua, lakini kwa sababu unakuta hawajajua ni mbinu gani ambazo wanaweza kuzitumia kusudi waweze kujijengea tabia ya kusoma vitabu na mwisho wa siku wakapata manufaa makubwa katika usomaji wao wa vitabu. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo unataka kuitumia kusudi uanze kujenga tabia ya kuweza kusoma vitabu ni lazima uwe na chaguzi nzuri ya vitabu ambavyo unataka kuvisoma. Na maanisha nini ninaposema hivi? Ni kwamba katika usomaji wa vitabu ni lazima ujue ni kwamba sehemu gani ambayo umetarget katika usomaji wako wa vitabu. Ni kwamba ni sehemu gani ambayo unataka kujiendeleza katika usomaji wako wa vitabu, kwa sababu hauwezi ukachukua kitabu kuweza kukisoma kama haujui kile kitabu umechukua kuweza kujiendeleza katika sehemu gani husika katika maisha yako. Mfano mzuri ni kama labda mtu anataka kuwa mjasiriamali au kama unataka kuwa mfanyabiashara, ni lazima kwamba hata uchaguzi wako wa vitabu unavyoenda kununua ni lazima uhakikishe kwamba vitabu ambavyo unavichukua ni vitabu ambavyo vinaelezea kuhusu masuala ya ujasiriamali na masuala ya biashara. Lakini sasa watu wengi kitu ambacho unaikosea ni unakuta kwamba tunapoenda kuchagua vitabu vya kuweza kuvisoma, tunachagua vitabu kutokana na interest za watu wengine na tukaacha kuangalia sisi wenyewe tunataka kujiendeleza katika sehemu gani katika maisha yetu ya kila siku. Sasa hilo unatakiwa ulizingatie kwamba katika uchaguzi wako wa vitabu, chagua vitabu ambavyo vinaendana na passion uliokuwa nayo, kwamba ni kitu gani ambacho unakipenda na unapenda kuweza kujiendeleza katika sehemu hiyo. Kitu cha pili au njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kuweza kujenga tabia kuweza kusoma vitabu ni lazima uweze kuwa na malengo katika usomaji wako wa vitabu. Katika usomaji wa vitabu wengi unakuta kwamba tunakwama kuweza kuwa na tabia ya usomaji wa vitabu kwa sababu tunapoanza kusoma vitabu tunakuwa na malengo makubwa ambayo unakuta mwisho wa siku tunashindwa kuyafikia na mwisho wa siku yanatukatisha tamaa kuweza kuendelea kusoma vitabu. Mfano mzuri, unaweza kuwa umechukua kitabu na unataka kuanza kuisoma. Sasa inabidi ujiwekee malengo katika usomaji wako wa vitabu. Unaweza ukasema kwamba mimi ninapoanza kusoma vitabu najiwekea malengo ya kusoma peji au kurasa 10 au 5 kila siku. Usijiwekee zaidi ya kurasa zile, kwa sababu mwisho wa siku unaposema nataka nianze na kurasa 60. Unaposhindwa kufikia zile kurasa 20 kuweza kuzimaliza kuzisoma, mwisho wa siku ni kwamba unakuta kwamba unajikatisha tamaa na unaona kwamba hakuna umuhimu wa kusoma kile kitabu ulichokuwa nacho. Kwa hiyo lazima cha kwanza uzingatie uweze kuweka malengo madogo ya usomaji wako wa vitabu, na mwisho wa siku yale malengo unavyozidi kuyatimiza ndivyo yanavyozidi kukupa moyo wa kuweza kuendelea kusoma kitabu na mwisho wa siku kuweza kukimaliza. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho inabidi uweze kukizingatia katika usomaji wako wa vitabu ni lazima uangalie kusoma vitabu kwa zile topic ambazo unazipenda. Na hii inawezekana ikawa ni jambo jipya kwako, kwa sababu watu wengi wanakuambia kwamba kusoma vitabu kwa kukatisha katisha muda mwingine ni kitu ambacho kinafanya watu wengi wasiweze kumaliza vitabu. Lakini kwa wewe ambaye unaanza kujijengea tabia ya kuweza kusoma vitabu, unapopata kitabu na unajua kabisa kwamba mimi sio mpenzi wa kusoma vitabu, jaribu kuanza na zile topic ambazo unajua zinakushika wewe kuweza kuendelea kusoma kile kitabu. Usianze na zile topic ambazo mwisho wa siku zinakufanya wewe unakata tamaa kuendelea kusoma. Anza na zile topic ambazo unajua zinakuvutia, soma taratibu. Unavyozidi kuzimaliza ndivyo unavyozidi kusonga mbele na kujijengea tabia kupenda kusoma kitabu. Na watu wengi unakuta kwamba wanapata vitabu wanashindwa kuvimaliza kwa sababu unakuta wanaanza na topics zile ambazo ni ngumu, au wanaanza na mada ambazo unakuta haziwavutii katika usomaji wa vitabu. Na mwisho wa siku unakuta ni kwamba kitabu wanasoma katika kuanzia kurasa fulani mpaka kurasa fulani hawafiki mwisho kwa sababu walianza na mada ambazo sio sahihi.
Kwa hiyo hii angalia sana katika usomaji wako. Unapotafuta kitabu, ukishika kitabu, jaribu pia kuanza kufuatilia katika yaliyomo ya kitabu, au unasema ni content za kitabu. Angalia ni mada gani ambazo zinakuvutia kuweza kuanza kusoma, kwa sababu lengo ni kutengeneza tabia ya kuweza kusoma vitabu, sio lengo kwa ajili ya kumaliza kitabu. Kwa hiyo angalia topic zile ambazo zinakuvutia kuweza kuzisoma, zisome zote zimalize. Lakini mwisho wa siku unavyomaliza ndivyo zinavyozidi kujengea hari ya kuweza kusoma vitabu kila siku. Kwa kufikia hapa, kwa hivi vichache ambavyo nimeweza kuelekeza, kama utaamua kuweza kuvizingatia, na imani utapata matokeo mazuri na utapata manufaa makubwa katika usomaji wako wa vitabu. Kufikia hapa, mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki.